Lowlands of northern Kenya, where survival depends on resilience. Communities have lived for generations, guided by tradition, strength, and adaptation. But for many women and girls, these landscapes have also carried silent struggles. In 2005, a group of pastoralist women came together with a shared vision to transform their communities. What began as a small community-based organization soon grew into a powerful movement. They called it the Pastoralist Women for Health and Education.
My name is Shoba Liban. I'm the Executive Director of Pastoralist Women for Health and Education. Pastoralist Women for Health and Education started way back in 1998 as a self-help group. Later, the organization registered as a CBO in 2005, and then in 2006 it registered as an NGO. Our mandate covered at that time Isiolo County, but over the years, with the growth of the organization, we extended to Marsabit, partly in Marsabit in some program. And in some areas we were also working in Samburu, but those are many years ago that we were there in civic education.
Pastoralist Women for Health and Education envisions a future where pastoralist communities live dignified lives, a future where women and youth are not just participants, but leaders in development. At its core, Pastoralist Women for Health and Education is driven by values, respect for diversity, human rights, transparency, and accountability. It is a commitment to ethical practices and to community-led change.
So the organization was started as a need-based issue because by the time we started the organization, girls were not going to school. Mostly the pastoralist girls were not going to school. And there was a kind of favorism from the parent in case the girls will make to go to secondary or even go up to class 8, the choice will be the boy child. So we said, how can we support the girl child's education in Isiolo County? And we started identifying a few 10 orphans.
With a dedicated team and leadership board largely made up of women, Pastoralist Women for Health and Education embodies the change it seeks to create.
So we started with helping them with basics. By then, the small levy at schools were required, books, some of those pens or all those basics were required in school. So you cannot go without uniform, you cannot go without pencil or proper school uniform.
Inspired by the need to provide equal opportunities in education, Pastoralist Women for Health and Education has partnered with the Mizizi Elimu Africa to implement a program aimed at instilling life skills and values while supporting the holistic development of children in ASAL areas.
Kama mbeleni kulikuwa na ile heshima, kulikuwa na upendo, kulikuwa na ile kukaa kwa pamoja kwa amani. Hiyo imepotea, ndio maana tuliona ni vizuri tukitumia hii mtindo ya CBE. Kuna zile core values zenye zinahitajika kwa shule, imetusaidia kuweza kuwakumbusha na kuwafunza, yani kuweka ndani ya maisha yao waweze kuishi kulingana na hizo core values zenye CBE inafunza wanafunzi kwa shuleni.
The program is currently being implemented in Isiolo County by three partners, namely Dignitas, BNBR, and Pastoralist Women for Health and Education.
Like you, we will not do much as a commission or as a ministry, especially the issue of integrating life skills, values, competencies in education. Sometimes we struggle. But if you come in handy And support our teachers in the classroom to do 1, 2, 3, then we move together.
So that is why we are keen to work to influence how the system works and not coming up with parallel interventions. We are co-creating a program together with both the partners and the relevant government agencies to be able to understand the gaps that we have. What are these barriers that are stopping our children from acquiring these important skills and values?
What is Isiolo? Isiolo is part of the ASAL areas. And of course, the challenges that comes with the ASAL areas and the lifestyles, if I talk about adolescent, is very unique. We start off with school entry. Most children join school late, and you'll find adolescent in lower grades. And if you look at the cultural practices and the dynamics around it, you will notice that largely because of the pastoralist lifestyle, you will notice that education is not fully valued.
A total of 33 schools have been reached. A total of 33 heads of institution have also benefited from this program, and an additional 33 deputy heads have also benefited from this program. Also, in the same schools, we have 5 teachers who are drawn from grades 3, grade 2, grade 1, and pre-primary 1 and pre-primary 2. So in total, we are looking at a reach of almost 230 participants from Isiolo Central.
So we did partner with Zizi Afrique. The focus we were taking in terms of introducing values as a major component of the school curriculum is something that they had worked with before. And so we walked the journey together, understanding how we interface life skills and values to make sure that we come up with programs that would be able to enable the child to acquire the values that we have.
From a small group of determined women to a force for transformation, Pastoralist Women for Health and Education journey is a statement to the power of community. Through targeted programs, Pastoralist Women for Health and Education addresses the most pressing challenges facing pastoralist communities by focusing on women leadership training that empower women to take their place at decision-making tables.
The journey of women seeking a safe space, leadership in politics, economic empowerment, and are generally challenging as our community are patriarchal society, and they do not give women space to explore their potential and make decisions on what affects their lives. Therefore, the women effort being recognized today was a struggle and not just a walk in the park. There are many challenges that hinder women and girls from excelling in life, e.g. early marriage, FGM, low literacy level, other negative social vice.
On the ground, change looks like this: women learning leadership skills, farmers adapting to climate challenges, and communities coming together to solve their own problems.
Tuko na ile maneno tunaitanga gender inclusion, kuheshimu jinsia yote. Akina mama wanaheshimu jinsia ya wanaume, wanaume pia wanaheshimu jinsia ya akina mama. Sisi kama shirika Pastoralist Women, vile jina inasema Pastoralist Women for Health and Education, hii ni shirika ambayo inaongozwa na kina mama, shirika ambayo imeundwa na kina mama, so it is women led, a women right organization. Na dhuluma ya kijinsia ama vurugu ya kijinsia ama kitu tunaitanga gender based violence ni mingi sana katika jamii zetu. Iko watoto wasichana wamekosa nafasi ya kwenda shule kwa sababu katika jamii zetu kuna preference, wanapenda mtoto mvulana kushinda mtoto msichana. Utakuta kwamba kuna dhuluma mingi aina tofauti tofauti, teen pregnancy, kama child marriage, kama wife battering, kama forced inheritance, kama kubwa sana ni FGM, maneno ya ukeketaji ya wasichana ambaye ni dhuluma kubwa sana. So Haya ndio maneno ambayo yaliweza kufanya sisi kama shirika tupatie kipaumbele katika programu zetu zote hii maneno ya gender champion.
Wakati hii tumeweza kutambua watu 30 kutoka wodi ya Isiolo 10, na wale tumewatambua ni kwa njia ya wale walikuwa wanafanya kazi na sisi kwa karibu kama civic educators.
Tunaenda hata kama wanaogopa kujitetea mbele ya kila mtu, sisi tunaenda kwa manyumba, wanatuambia, ndio hata sisi tunawasaidia kufikisha hiyo malalamishi yao. Kwanza hii community, wamama wengine wana, yani jukumu ya nyumbani yenye wababa wanafaa kufanya ni wamama wanafanya. Hiyo wanaachilia wamama, na wanaume wengi wanakunywa pombe, miraa, kete, hizo madawa ndio wameharibu. Na wengine tuseme wazee wanafuata mila. Sasa hiyo mila ni ya kukandamiza wamama.
Tunahamasisha kwamba kama maneno ya raping case kuna process ambayo zinapitiwa, si kitu ambaye unaweza kuchukulia hivyo, kwa sababu kuna stages ambayo utafikia. Kama mtu akirepiwa, kama mtoto ama mtu, unatoa hiyo nguo kwanza, unatoa, una roll kwa gazeti, usiweke kwa polythene paper kwa sababu itasweat na itatoa for 72 hours. Alafu unafikisha mtu hospitali kwa sababu ya vipimo hizo, kama amerepiwa, maneno madawa, kama ako infected. Alafu pia unapeleka case, unachukua OB, kwa sababu kitu ya kwanza ni kuhakikisha amefika hospitali, kwa sababu hiyo 72 hours pengine kuna infection ziko, ili apate hizo madawa.
Ile mtindo ya zamani ya kusema mwanamke hawezi ongoza, saa hizi anaongoza. Na hata ukiangalia kama tuseme kama ni local areas, unapata kama chiefs, kama kwa county hapa tuko na machief, tuko na chief mwanamke, hata si mmoja.
For the last 20 years, Pastoralist Women for Health and Education has been addressing the most pressing challenges facing pastoralist communities through frequent targeted programs in Isiolo and Marsabit counties. Initiatives that focus on ending harmful practices, working to accelerate the abandonment of female genital mutilation, and integrate affected women and girls. Others are like education and life skills that give youth the tools to shape their own futures. Agroecology and food systems, promoting sustainable farming in fragile environments, child protection initiatives aimed at safeguarding the next generation.
We started going to school, giving motivational talks to schools in Isiolo, both primary and secondary, to encourage the girl child to take space in what they are doing in school, so that they can also prove themselves that they are good and they are able to do things in the community. We support community also to do other livelihood support, like they can make use of water harvesting and do some kitchen garden, because the viability of pastoralism is also due daily, is coming slowly, and after every drought the herds are reduced, and then also there is issue of conflict. So as much as the area support the pastoralism, we also say let them do some work around crop production.
What began as a small group of determined women has now grown into a powerful force of transformation. Pastoralist Women for Health and Education's journey stands as a testament to the strength of community resolve, especially in the critical effort towards community land registration.
Community land registration, where we support the process of community land registration. As we know, land in Kenya is recognized in three ways: the community land, public land, and then individual land. So we concentrated on this community land, where the first trust land after 2010 constitution was recognized in the constitution, and we are supporting community in Merti, let's say Merti sub-county and Isiolo Garbatulla sub-county. So that is one of the major work that we are doing. Two, in terms of the governance, we still support community to understand their right through the civic education that we are carrying.
To learn, to know their rights using the Kenya Constitution.
But land management is no simple task. It is sensitive, complex, and deeply emotive, a true test of the organization's resilience and unity. Bringing this vision to life has required the support and cooperation of many stakeholders, lawmakers, politicians, elders, government officials, and legal experts, all coming together to guide a delicate and demanding process towards success.
Ya kuhakikisha kwamba wanaleta stakabadhi zao zote, makaratasi zao zote kwa Registrar ya Community Land. Ningependa kushukuru ofisi ya Lands ya Isiolo, ikiwemo ofisi ya Registrar ya Community Land ambaye wameweza kuchukua hizi makaratasi ama stakabadhi kutoka jamii ya Chari na Cherab. Ningependa kueleza kwamba hii process inahitaji resources mingi sana, na ningependa kuappeal kwa CSOs kama sisi ambao wako na hii mikakati ya kusajili ardhi za community kusupport, wajitokeze tuweze kusupport, kwa sababu ile phase imebaki ni ya demarcation, survey na adjudication ambayo inahitaji resources mingi sana. Najua sasa baada ya kuleta stakabadhi zao hapa kwa registrar, jamii wanataraji kupata certificate of registration ambayo ni muhimu sana katika hii process. Kabla jamii hawajapata title deed, ile ya muhimu sana ni certificate of registration ya hii jamii mbili, yani Chari Dedha Community Land na Cherab Dedha Community Land.
So leo tumeleta CLA Form 3 minutes, sketch map, bylaws and membership register. We were received well. Sasa tutaongoja certificate of registration. It is in the process, wanatengeneza.
Na tunatarajia iwe iendelee tupate certificate ya registration yetu, na katika kipindi iliyobaki tunataka wafadhili wengi watusaidie, waendelee kutusaidia kufanya kazi ya survey.
Kupokea document yenu ama stakabadhi zenu za kuomba tuwaregister kama community, ndio baadaye tutaregister community land. Nimekagua hizo document, nimeona ziko sawa sawa.
Education na kazi ya education ambayo tutashikana sisi wote. Tuko na department sita hapa, tuko na administration, tuko na valuation, tuko na land commission na tuko na registration. Hawa sasa ndio timu yangu yote, tushikane sisi wote ndio tuingie kwa mashamba sasa, tuanze kazi na mwishowe tuseme ya kwamba tungeomba usaidizi mingi sana ndio hizi community zote mbili ziweze kusajiliwa.
The journey has not been without challenges. Unexpected delays and lengthy procedures have tested the patience and determination of everyone involved. Yet, despite the obstacles, the group remains steadfast in its mission, driven by hope, resilience, and the belief that a successful outcome is within reach.
Kujifunza roles zao, wameandika bylaws yao, wameweza kufanya membership recruitment na wamepresent CLA Form 1 mpaka Ardhi House.
Wanajaribu kuongelesha ndio wapeleke mahali ndio waweze kusukuma maneno mengine contrary to the community land registration. Kwa hivyo ninaomba viongozi wetu, hasa ma MCAs wetu ambaye leo tumeweza kupata kukaa pamoja, wa prioritize community land registration first so that whoever wanted to engage this community will engage this community when it is in a structured way.
Tukiwa tunachukua jukumu kama MCAs, members of County Assembly, tukiwa na gavana pia, tukiwa tuta engage, na nina imani kwamba gavana pia ni mtu mwenye anasikiza Na tunatarajia atatupatia mkono makubwa kwa sababu resources mingi ya kuweza kufanya hii kazi inatoka kutoka usajili yake, na pia tunatarajia all other executive members na wale stakeholders yote wanahusika.
Na shida tutafuatilia sisi kama waongozi, viongozi ya county tujue shida ilikuwa nini, kwa sababu iko stalemate that hata general management plan ya ardhi hawezi endelea kama unakuta hiyo registration bado fanywa, community hawezi realize faida yeyote ama maendeleo aina yote ile wanataka, kwa sababu imewachwa open ended. Lakini ukiangalia matumizi ya ardhi bila kuhusisha wananchi inaendelea mpaka unakuta ardhi sehemu zingine unakuta inafanywa under adjudication, inakatwa kipande kidogo kidogo bila kuangalia hata maslahi ya wanyama ya porini. Why community walikuwa wanataka hiyo ardhi isikatwe kwa kipande kidogo kidogo? Wameangalia hali ya mazingira, wameangalia matumizi yao kama wafugaji, pia kama matumizi ya wanyama ya porini.
The Chari, Cherab, Kina Kulamawe Gotu Dedas are now all in line to be registered as community lands, with the process now being at advanced stages and community members eager to get title deeds for their community lands.
Is called Chari Eda, and this is the one which is going to be the first one. The second in the line is Cherab, which is part of Merti Sub-County. The third one is in the southern constituency, which is Kina Kulamawe Gotu Leda.
The remaining process so that they can be able to get their title deed within the next three months. So this is an achievement which has been also empowered by the Council of Elders, the Joint Council of Elders, because we have given them a backstop where we made them a process which has stalled. We make function last year. It has stalled for almost 3 years. Now it has gone very smoothly and the election went very nicely.
Hii area yote ya karibu ya wafugaji ilikuwa ni under trust land, na 2010 constitution iliwezesha kusema watu wanaweza kuwa na community land. Wale wote walikuwa under trust land arrangement wanaweza fanya through process ya act ile ilipitishwa 2016 na regulation 2018 waweze kusajili ardhi yao ya jamii. Na kwa hiyo njia tumeweza kuhamasisha jamii kutoka vile wanaweza kujiregister, vile wataandika bylaws zao na vile watapeleka na kujaza hizo forms CLA form 1 mpaka 3, na hiyo yote imefanyika na ndio tukaweza kufikia leo hii. Jamii wenyewe na hiyo committee saa hizi wameomba, na Council of Elders pia walikuwa wameweza kutoa sauti zao na wakaomba isiwe tena itadelay hii kazi ya kupata cheti iwezekane, na ndio jamii waweze kuendelea na maisha yao, kwa sababu tunajua wakiwa na hiyo uwezo wanaweza invite investors na wao ndio itakuwa kwa dictation ama kwa ile pendekezo zao. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa sababu hii area iko na potential nyingi.
Beneficiaries targeted are not shy to give testimonials of providence occasioned by Pastoralist Women for Health and Education at their time of need. Abdia Abdi is one of these success stories.
Naitwa Abdia Abdi, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Nimeweza kutembea na Pastoral Women kwa kutoka mbali. Siku ya kwanza waliweza kunitembeza huku upande ya Mwingi ya income generating activities. So kwa sababu ya hiyo ujuzi nimeweza kuenda course ya Sharani.
Na pia hiyo ni hawa pia ndio wameweza kunisaidia nikajifunza, na after kujifunza ningeweza kufungua biashara yangu. Ni hii ndio biashara yangu, nimeweza kujikimu kimaisha. Ni hii ndio nalisha na watoto wangu na kupeleka shule. Pia hawangekaa kwa sababu kwa vile mnavyojua walemavu huwa watu wanawatenga, but hawa wameweza kusimama, mimi kama mama mlemavu, na pia training mingi nimeweza kwenda, wakanipeleka nikakuwa civic educator, na kwa sababu ya hiyo nafasi nimeweza kufikisha hiyo ujuzi yangu kwa wenzangu walemavu. Huwa ninawafikia kwa groups, nikatembelea groups za walemavu, nikaweza kuwafunza mambo ya haki zetu, pia mambo za biashara, kwa sababu si lazima hawa ni wale ambao wametengwa kwa muda. Wengine hata wanaona pengine wanatafuta kazi ya hii white collar, but mimi kwa hiyo ujuzi nimeweza kuwaelimisha, na wengi wao kwa saa hii hata kuna wengine wanafanya biashara tofauti, na kwa sababu ya hiyo nimeweza kujulikana, kwa sababu pia mimi ni champion ya gender based violence, na wale ambao wanapata hiyo shida, changamoto mingi ni watu walemavu ambaye hata hawajui wanaanzia wapi. Na mimi hata nimejulikana, hata ninajua mambo ya referrals, kwa sababu pengine kama wewe msichana ama mama mlemavu hata hujui mahali ambao utapeleka utaanzia. So nimeweza kuwaelimisha, na saa hii hawa pia wameelimika. Pengine mtu akidhulumiwa kama ni mama ama wasichana, wanaanzia wapi? Kwa sababu saa zingine unadhulumiwa, hujui mahali unaanzia. Nimeweza kuwaelimisha. Mimi pia saa hii enyewe nimejulikana na organization na serikali pia. Huwa ninaitwa warsha tofauti tofauti.
Nasibo Sora, who was rescued as a child bride and taken back to school through efforts by Pastoralist Women for Health and Education, now is an early childhood education teacher and a GBV champion who sensitizes girls on the dangers of child marriage, as well as advising parents on the benefits of educating their girls.
Naitwa Nasibo Sora Ali, mkazi wa Bulapesa. Mimi ni beneficiary ya PWHE, Pastoralist Women for Health and Education. Hawa ni wale ambao PWHE ni wale ambao wameni rescue kutoka marriage, kutoka early childhood, early marriage. That was on 05 2005. Hiyo mwaka PWHE rescued me from early marriage and I'm very much grateful for them. And now I'm an ECD teacher. I'm very much grateful for them. Nashukuru sana. Walini rescue kutoka hiyo marriage. Up to that walini support and I'm really grateful na napea advice kwa wasichana. Wasichana ambao wanataka kuolewa wakiwa na miaka kidogo, tafadhali naomba wasiolewe, wawe wakiangalia maisha yao, wasifuate wa vijana hao kidogo kidogo, ni wale wanadanganya. Kwa sababu hata mimi karibu nidanganyike, nikakataa katakata, nikapata support from my parents, nikawa wakanisupport, wakaniambia sasa niende shule. I was very much patient. Nikiwa in that process of marriage na kila kitu ilikuwa inaendelea, harusi, kila kitu ilikuwa tayari, nilikataa katakata through this PWHE and they have really, wakaniambia full sponsorship nitapata, and nikawa support hata hawa, nikafuata dream yao, nika make sure that vision yao haitaanguka. Wakanipeleka Isiolo Girls from form 1 up to form 4, wakanisupport. From that nikaenda nikasoma, nikapata diploma I'm now an ECD teacher. I'm very much grateful and it's a successful story. Naomba huko nje, tafadhali wazazi, tunaomba hata mimi kama ningeolewa saa hiyo wakati 205, saa hii wazazi wangu hawangekuwa na hiyo uwezo ya mimi kuwasaidia, na wazazi wangu walifurahi vile nilikubali, kwa sababu walikuwa tayari mimi kuolewa, wakakubali. But from PWHE vile walikuwa na support, wakamu advise hata mama akakubali. So I'm very much grateful. Tafadhali wazazi wale wako nje, muwe karibu na wasichana wenyu katika darasa la saba. Baada ya darasa la saba mimi nilikubali kwa sababu ya situation ile nilikuwa ndani. Mama alikuwa disabled na singeweza kuendelea kwa sababu alikuwa na kasoko kadogo, hiyo ndio alikuwa anatusupport naye. By then shule hata kama ilikuwa free, mama alikuwa ana support. Kuna mambo ya kifagio, kifuli tukiitishwa through that hiyo market kidogo alikuwa anatusupport naye. Nikamaliza class 8, nikamwambia hiyo posa sasa lazima itachukuliwa kwa sababu after class 8 mi hakuna mahali ninaenda. The situation I am, sina baba, I have only four, three brothers, moja ni insane, I'm the only one, my sister alipass. So through that wakakubali, hata my brothers wakakubali. So also my teachers in Uhuru Primary wakasema hapana, huyu msichana si lazima aende kuoleka, sisi tuta join the situation na hiyo mambo haitaendelea. Wakajoin, wakasema huyu msichana ni mzuri, even through education hakuna mambo ya kusumbua, mambo ni mingi, wasichana wanakuwa flowers, so sikuwa na hiyo mambo mengi. Wakasema huyu msichana amepita vizuri, through ile kupita lazima tuende tumpeleke shule. So wakakuja wakaona mama, waka accept mama, aka advise mama, mama akakubali, akasema hii situation akipata full sponsorship then ataendelea na shule. Hakuna handkerchief ama chochote ile walikuwa wanaitisha mama. Walinichukua wakanipeleka Isiolo Girls. Isiolo Girls kutoka form 1 mpaka form 4 nikasoma through PWHE. Pocket money nilikuwa naendea ofisi PWHE, wakasupport mama pia wakamsupport at the same time asikuwe na stress. Nashukuru sana.
Pastoralist Women for Health and Education does not work alone. Through partnerships with organizations like UNICEF, Namati, and local governments, their reach and impact continues to grow.
Tumekuja hapa kusherekea ama what we call achievements ya kina mama ama wanawake hapa jimbo la Isiolo. Hata hivyo si kusherekea tu achievement peke yake, pia we reflect on the work that has not ended, including the right, justice and also dignified life for all pastoralist women and girl child.
Mwalimu pia anahusika na mzazi wa mwanafunzi, na mwalimu akiwa na elimu ya kuweza kuhamasisha juu ya ukeketaji, mtoto ataweza kuelewa, ataweza kumwelimisha mtoto na pia atamwelimisha mzazi. Kwa hivyo mwalimu kama kioo pale shuleni huwa ni mwongozo mwema, mwalimu akiwa akitoa uhamasisho kwa wazazi. Kwa hivyo hii ni njia moja mwafaka tunatumia katika kuhamasisha juu ya kukomesha ukeketaji. Twapitia mashuleni na ni muhimu pia shuleni wako na curriculum ile ambayo inazungumzia mambo ya FGM. Ni njia moja ya mila ambazo zinaumiza binadamu, tunaziita harmful cultural practices. Kwa hivyo washa kuelimisha mwalimu, mwalimu anapata hiyo elimu na anamuelimisha mtoto na anamuelimisha mzazi, na hiyo maneno yatafika katika jamii na jamii itaweza kubadilika.
Bali lakini tunasema kama jamii yetu sisi ni special, bado culture yetu ni ya kuendelea ya kuweza kuweka wakina mama chini sana na wasichana chini. Saa hii mpaka saa hii mambo ya uposaji ya wasichana kwa umri ya mapema bado inaendelea. Mambo ya mimba ya mapema inaendelea. Hii yote ni mambo ambayo inaleta mambo ya ukeketaji inaendelea. Hii yote ni mambo ambayo inaweka wasichana chini, na ni mzuri sisi wakina mama tukiwa kipaya mbele tuweze kusimamia hiyo nini changamoto, tuweze kurekebisha vitu zingine tukiwa tunaanzia huko chini kwa jamii.
Theme ya kusema embrace equity using innovation and technology, ama kukumbatiana usawa wa kijinsia tukitumia teknolojia. Tunajua saizi hakuna kitu unaweza fanya bila kompyuta.
Bila kutuma ujumbe na social media na kutuma ujumbe yote ukitumia hiyo teknolojia. Tunajua kama county pengine tuko nyuma kidogo kwa hiyo hali, lakini tunataka kutumia hiyo nafasi yote ile tunapata kama jamii, kama shirika, kuweza kuwasaidia wamama waweze kutumia teknolojia ili waweze kuleta usawa kati yao na hata kwenye